Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa neno la Mungu kutoka Injili ya Marko mlango wa 9 mstari ule wa 2 hadi wa 8. Marko 9:2 hadi 8. Neno la Bwana linasema, hata baada ya siku 6 Yesu akawatwaa Petro na Yakobo na Yohana akawaleta juu ya mlima mrefu faragani peke yao. Akageuka sura yake mbele yao, mavazi yake yakimetameta meupe mno, jinsi asivyoweza dobi duniani kuyafanya meupe. Wakatokewa na Eliya pamoja na Musa, nao walikuwa wakizungumza na Yesu. Petro akajibu akamwambia Yesu, Rabi, ni vizuri sisi kuwapo hapa, na tufanye vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Maana hakujua la kunena, kwa kuwa waliingiwa na hofu nyingi. Kisha likatokea wingu likawatia uvuli, sauti ikatoka katika lile wingu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Mara hiyo walipotazama huku na huku, hawakuona mtu pamoja nao ila Yesu peke yake. Amen. Tukae. Wapendwa katika Yesu Kristo, leo ni siku ya Bwana, Jumapili ya mwisho katika majira ya ufunuo. Kichwa kinachotuongoza kinasema utukufu wa mwana wa Mungu au siku ya kung'aa. Wapendwa, utukufu ni hali ya kutukuka, ni ukuu, uweza ama mamlaka. Ni hali ya kuinuliwa, kupewa hadhi na heshima ya kuwa juu ya vitu ama watu wote. Utukufu pia ni hali isiyokuwa na ulinganifu wa aina yoyote kwa namna ya kibinadamu. Katika somo hili tunaambiwa Yesu amewatoa wanafunzi wake. Mara nyingi ukiangalia wanafunzi hawa hawa amekuwa akikaa nao faragha mara nyingi, Petro, Yakobo na Yohana. Wanakwenda faragani, mahali palipokuwa na utulivu wa kutosha, kwa kuwa lipo jambo ambalo Bwana Yesu anataka lidhihirike kwao, na wao walibebe, waendelee kulisimamia na kulitangaza kwa ulimwengu. Na Mungu analinda na kuheshimu sana utukufu wake, na ndio maana amekaza sana yeye Mungu anasema hatashirikiana utukufu wake kwa maana ya heshima yake, kwa maana ya ukuu wake, kwa maana ya uweza wake, kwa maana ya mamlaka yake, hatashirikiana na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Amesema sana haya Mungu. Unaposoma kitabu kile cha Isaya, Isaya 42:8, Mungu anasema hivi, anasema mimi ni Bwana ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia Isaya 48:11 anasema hivi, kwa ajili ya nafsi yangu, kwa ajili ya nafsi yangu nitatenda haya. Je, litiwe unajisi jina langu? Wala sitampa mwingine utukufu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajua thamani ya utukufu wake, anaulinda. Hautafananishwa, hautalinganishwa na utukufu wa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu mwenyewe alipokuja, ukiangalia Mathayo 5:41 anasema wala mimi siupokee utukufu wa wanadamu.
Anaotaka kupokea ni ule utukufu unaotoka kwa nani? Unaotoka kwa Mungu. Katika somo letu hili tulilosoma, kabla hatujaenda mbali, panatajwa watu wawili. Panatajwa Musa, panatajwa na nani? Hawa ni watu ambao walitamani sana kuona utukufu wa Mungu. Lakini Musa alishaonja kwa sehemu, wakati ambapo Mungu amemtenga ili aende katika mlima wa Sinai kwenda kupokea amri 10 za nani? Aende kupokea amri 10 za Mungu. Na Mungu alimpa faragha ya pekee sana. Ndugu zangu, nataka kusema hivyo kwa sababu nataka katika ibada hii tujue thamani ya faragha kwa maisha ya Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Faragha ni kitu cha ajabu, ni kitu cha pekee. Mara nyingi tumekosa faragha pamoja na Mungu wetu, tumekosa faragha pamoja na familia zetu, na kwa sababu hiyo tumenyanyaswa na Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka 34 mstari wa 2 na 3 anasema, nawe uwe tayari asubuhi, na asubuhi ukwee juu katika mlima wa Sinai, nawe hudhurisha nafsi yako kwangu. Hudhurisha nafsi yako. Ndio maana katika ibada tunacholeta mbele za Mungu ni nafsi. Anasema hudhurisha nafsi yako kwangu huko katika kilele cha mlima, asikwee mtu pamoja nawe, wala asionekane mtu awaye yote katika huo mlima, wala kondoo na ng'ombe wasilishe mbele ya huo mlima. Bwana Yesu asifiwe. Faragha ya aina yake. Musa anapokwenda kupewa amri 10 za nani? Anapokwenda kuzungumza na Mungu, na Mungu anamkabidhi wajibu, anamwambia uwe pekee. Kumbuka hapa Musa alikuwa na kigugumizi, si mnajua eh? Na akaomba apewe msaidizi, akapewa Haruni. Kwa hiyo haambiwi aende na Haruni, anaambiwa aende faragha peke yake mbele za nani? Tena anaambiwa katika ule mlima ambapo Mungu anakwenda kumpa wajibu kuzungumza naye, hata kondoo hata ng'ombe ambao ulikuwa labda ni mlima wanaokwenda kulishwa, asema siku hiyo hata ng'ombe na mbuzi na kondoo wasiende pale mlimani. Bwana Yesu asifiwe. Acha sisi tunakuja kwenye mlima wa Bwana, vichwa vimejaa habari ya kondoo na mbuzi na biashara na vitu vingine. Unajua tukija ibada tumekuja faragha na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana katika faragha hii ya muda mfupi, ukija ukatoka kama ulivyoingia, hakuna ulilolipata kwa Bwana, una hasara pia. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tuko faragha na Bwana katika ibada. Ni faragha yetu na nani? Ni faragha yetu na Bwana. Tuhudhurishe nafsi zetu kwa utulivu. Mungu akutane na maisha yetu. Mungu akutane na mioyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndugu zangu, tunaona namna hii ambayo Mungu anataka tukae faragha. Na Musa akionja huo mng'ao alipotoka kule mlimani baada ya kuzungumza na Mungu, Biblia inasema alipoteremka uso wake ulikuwa unafanya nini? Unang'aa. Hata Haruni mwenyewe na wana wa Israeli wakaogopa kuutazama nini? Kwa hiyo ikabidi achukue kitambaa cheupe avae. Afanye nini? Ndio maana watu wanaoomba, unajua kuna watu wanaoomba, watu wanaotulia na nani? Kuna watu wenye mambo yao, wakikutana na mtu aliyekutana na nguvu ya Mungu, unaona mtu anafanya hata pepo, hata mtu mwenye pepo. Kuna nyuso za watu wa Mungu ambao zina huo utukufu, zina uwepo wa Mungu, unaona tu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wachawi wanawajua watu wa Mungu, si ndio? Si mnajua hata pepo lilisema Yesu tunamjua, Paulo tunamjua, lakini ninyi ni akina nani? Kwani waliona nini? Utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, nini faraja? Nini faida ya kukaa faragha na Mungu? Katika faragha na Mungu tunapata Nafasi ya kushiriki uwepo wa Mungu. Tunashiriki uwepo wa nani? Katika faragha na Mungu tunauona ukuu wa Mungu, tunauona utendaji wa Mungu kwa undani na kuweza kumfurahia Mungu kwa furaha kuu isiyo na kikomo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kukosa muda wa kutulia na Mungu mahali pa faragha, tunashindwa kuuona utukufu wa Mungu maishani mwetu. Ndio maana bila shaka wakati mwingine tuna washirika nasema, nikienda kwenye ibada ya Kiluteri sibarikiwi. Hamjasikia hao? Ibada yetu iliyo nzuri, yenye utaratibu mzuri, yote yaliyoko kwenye kitabu cha nyimbo hiki yametoka kwenye Biblia, lakini